Mwanamke anatakiwa awe na sifa ya kumuomba ruhusa mume wake. Mahala popote mwanamke huyu anapotaka kwenda, anatakiwa awe na sifa ya kumuomba ruhusa mume wake. Hii ndiyo haki ya kwanza kabisa. Hata kama mfano baba yako mzazi, we mwanamke, amekupigia simu, mwanangu we, leo basi kuna mtoto wa shangazi yako ametoka London, nahitaji uje angalau, siwajua wewe kuna chakula fulani wajua kukipika, nataka uje umpikie basi tumpokee bwana ndugu yako. Ukija ukiomba ruhusa kwa mume wako, mume wangu we alikuwa anaomba ruhusa, kesho kuna moja mbili tatu, mume akakwambia sihitaji uende popote, na ni baba yako amekuita, hauhitajiki kutoa kwato zako ndani ya nyumba. Msikilize mume wako. Lakini leo mtu anaona ya kwamba sikumkosea baba heshima huko, yaani baba yangu ndio ameniita. Kama talaka utaiandika bwana, iandike. Mimi nimkosea babangu. Kumbuka baba yako alipoteza haki wakati alipokuozesha akakukabidhi kwa mume wako. Wewe uko chini ya mume wako, sio chini ya baba yako. Lakini haya ukiyazungumza sema basi hiyo sheria kama ni hivyo naona ni kali sana. Hakuna cha ukali, ni kwa sababu hatutaki kusoma haki zetu tukaweza kuzijua pande zote mbili. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, fa amma haqukum ala nisaikum, ama haki zenu nyinyi wanaume juu ya wake zenu, fala yutina furushakum man takrahuna, wasijaribu kuwaingiza katika malazi yenu wale ambao mnaowachukia. Yani ikiwa mathalan wewe mume kama mume ndani ya nyumba kuna mtu ambaye hutaki aingie kwako, basi unatakiwa mwanamke useme sam'an wa ta'an, mwanamke huyu asimame juu ya msimamo wa mume wake, yule mwanamume au mwanamke asiingie ndani ya nyumba ya mume yule. Haya si maneno yangu shekhe, ni maneno ya Mtume bwana. Sio akasema yule bwana leo, maneno ya Mtume si yangu, mimi nanukuu tu. Kisha Mtume akasema wala yaadhanna fi buyutikum liman takrahuna, na wala wasijaribu wanawake kuwapa ruhusa ya kuingia ndani ya nyumba zao pasi na idhini ya waume zao, hata kama ni ndugu yake wa damu. Mume amesema yule mdogo wako sihitaji kumuona amekanyaga ndani ya nyumba yangu. Wewe mwanamke unatakiwa useme sam'an wa ta'an, nimesikia na kutii. Na kama unahitaji sababu zaidi, basi kaa na mume wako vizuri, muulize mume wangu, we sawa, lakini yule ni ndugu yangu, hebu naomba basi nieleze sababu ya msingi mpaka yule ndugu yangu asiingie ni nini? Mume anaweza kukueleza kwa utulivu na heshima na adabu, yule bwana mdogo wako ni kibaka, ni muhuni, akiingia ndani ya nyumba yangu akiona chochote ambacho kimempendeza aondoka nacho, kwani mimi nimemnunulia yeye? Kwa hiyo sihitaji mdogo wako akanyage kwangu. Au yawezekana pia ni mdogo wake wa kike au ni mkubwa wake wa kike, anapokuja ndani ya nyumba, basi siku hiyo mume anajua kama dada yake bwana amekuja. Kwa nini? Huwa mke wake anabadilika siku hiyo. Akija anamuona mke wake kabadilika kabisa. Haya, mke wangu leo kuna nini? Mbona sikuelewi? Mimi naona kuna watu wanaishi lakini sisi tunaishia. Kuna watu wanaishi lakini sisi tunaishia. Kivipi? Shemeji yangu ambaye kaniolea dada yangu kashanunua nyumba sehemu fulani, sisi bado mpaka leo twaishi kwenye nyumba za kupanga. Twaishi ama twaishia? Unaona sasa matatizo haya. Yaani kila akija ndugu yake kazi ni kumpa maneno tu, umbea tu. Huyu mume wako vipi wewe? Pesa anazozipata zinakwenda wapi? Mbona maisha yenu bado magumu? Hebu angalia, mchana mzima huu mnakula ugali na omena, Mimi niliona nitapata mbuzi hapa, nitapata nyama pengine labda ya kuku hapa, mnanilisha mgeni wenu vitu kama hivi. Sasa ndiyo majaliwa yao. Wapenzi katika imani, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3087. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7880.